Za usiku.
Njema sana.
Yeah. Kwanza nimefurahi kupata nafasi ya kukutana na nyie tena. Nichukue nafasi hii kuwapa pole kwa safari ndefu kutoka Bukoba. It's a long way. Mzee Kadutu anasema amezoea kusafiri mara kwa mara, lakini this was the longest trip he has ever had.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo poleni sana. We tried our level best kuona jinsi gani tungeweza kusogeza hii mechi ili angalau mpate muda wa kupumzika, lakini kwa bahati mbaya bodi ya ligi inasema ina very tight schedule. Kwa hiyo hata ukiangalia ratiba za wenzetu nazo zimebana sana, kwa hiyo sio sisi peke yetu. Kwa hiyo tunaomba tuvumilie hilo. Lakini pili, niwape pole kwa matokeo ya mechi yetu ya kwanza dhidi ya Kagera ambayo tulipoteza. Najua wote hatukuwa kwenye mategemeo kwamba tutapoteza ile mechi, lakini kwa bahati mbaya tumepoteza. Kwa hiyo tupeane pole kwa ajili ya hilo. Yeah, lakini tatu, tuna mchezo mkubwa ambao tunakwenda kucheza kesho dhidi ya Prison. Nadhani tulipokutana tulizungumza mengi sana, nini makusudi yetu, plani yetu na nini tunategemea na kinaweza kikatokea. Tulikubaliana na niliwaambia kwamba we really trust the team which is here. Tunaamini kwamba tuna quality players, wachezaji ambao wana quality za hali ya juu, pamoja na wenzetu kadhaa kuondoka, lakini tunaamini kwamba wachezaji waliobaki bado wana uwezo mkubwa. Tumepoteza ile mechi na lazima niseme sisi haituweki kwenye nafasi nzuri, haituweki kwenye nafasi nzuri kama management, haituweki na kwenye nafasi nzuri kama technical bench, lakini vile vile kama wachezaji. Mnafahamu kumekuwa na maneno mengi kuhusiana na klabu yetu, kuhusu hisia kwamba good players wameondoka. Sasa watu wanaanza kuona kutupima kutokana na matokeo ambayo yanatokea. So the result we got against Kagera inarudisha watu kuanza kusema kwamba we said, tulisema, you see? Na mimi sitaki hiyo itutoe nje ya mstari. Mimi sitaki hiyo itutoe nje ya mstari. Mimi nataka hiyo itutie hasira zaidi. Itutie hasira zaidi kuhakikisha kwamba tunapambana vizuri, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo tunayotaka. Yes, hata timu kubwa zinafungwa. Timu yoyote inaweza ikafungwa na inaweza ikapoteza mchezo. Lakini watu wanaangalia vile vile mmejituma kwa kiwango gani. Ukweli ni kwamba mechi yetu na Kagera hatukuonyesha kujituma sana. When I was watching the match, the first 10 minutes nilikuwa na uhakika kwamba tunaenda kushinda. Tena tunaenda kushinda kwa goli nyingi sana, kwa sababu mchezo ulikuwa wa kwetu na tulikuwa tunacheza vizuri, lakini ghafla tukaanza kupotea na hatukuonyesha kama tuna ari ile ya timu yetu ya ushindi kama ambayo tumekuwa tukionyesha siku zote. Hatuna kiu ile ya ushindi ambayo ungetegemea kuiona kwenye klabu yetu kwamba tumepoteza ile mechi na jinsi tulivyocheza. Sasa mechi yetu ya kesho watu wana hamu kubwa sana ya kuona kama was it bad luck au ni lile tulilolisema ni mwendelezo wa kwamba tunaendelea kupoteza na tunapotea kwenye plans zetu ambazo tumezipanga. Kwa hiyo guys, the tomorrow's match is very very important. Very important. Na sisi kama management na technical bench I believe wako determined na tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunaona jinsi gani ambavyo tunaweza tukapata ushindi kwenye mechi ya kesho. Kwa hiyo moja ambalo nimekuja nalo ni kuwaomba sana, let's work as a team.
Let's be determined kuhakikisha kwamba kesho tunakwenda kupata matokeo ya ushindi, na hilo ndio linalotupeleka uwanjani siku ya kesho. I know Prison ni timu nzuri, itatupa challenge kubwa, lakini sisi ni wazuri zaidi. Sisi tuna players ambao wana quality ya juu zaidi, na naamini tunakwenda kupata ushindi siku ya kesho. Now we are going to deliver, na naamini inawezekana. Kwa hiyo guys, tupambane, muisaidie management. Management ina responsibility ya kufanya kwenu, lakini na ninyi mna responsibility ya kufanya kwenye team, kwenye club. Mnafanya kwa ajili yenu na kwa ajili ya club. Na narudia statement yangu, kuna nimesikia sikia kuna some complaint kidogo. Nilisema tulipokuwa Misungwi, policy yangu ni kumsupport mchezaji wakati wote ambapo anapata opportunity ya kucheza nje ya Tanzania. Tutamsupport sisi wenyewe, lakini vile vile kama yeye mwenyewe ana link nayo tutaweza kuifacilitate. Ufuate utaratibu sahihi na makubaliano sahihi yawekwe sawa na kila kitu kinakwenda. Haya ni maisha yenu, this is your life. Maisha yenu yako kupitia mpira. What we are supposed to do is to support you kufanikiwa, lakini wewe una wajibu mkubwa wa kuhakikisha una support club kufikia malengo yake. Kwa hiyo tukifanya kazi kwa kuaminiana, tukifanya kazi kwa kila mmoja kutimiza wajibu wake, na mimi nafikiri kila mmoja atafikia kwenye destination yake. Kwa hiyo naomba let's work hard, let's work as a team, na kama kuna changamoto yoyote let's share, alafu tuone tunaitatua namna gani. Haiwezekani kukakosekana challenges. Challenges zinaweza kuwepo, lakini it's how we are going to solve the challenges ndio issue kubwa ambayo tunajaribu kuifanya, lakini we'll try our level best wakati wote kuwa genuine na kufanya kwa ajili ya kusaidia pande zote mbili. Wajibu wenu mkubwa ni kuhakikisha timu inafanya vizuri ili muendelee ku maintain respect ya club, lakini na respect ya kwenu wenyewe. Naamini tukifanya hivyo tutafikia kwenye malengo ambayo tumekusudia.